Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI, Mohamed MCHENGERWA ameliagiza Baraza la Madiwani Halmashauri ya Mji Geita kuacha kujichukulia maamuzi bila kufuata sheria, hali ambayo imechangia kuchelewesha maendeleo katika halmashauri hiyo. Akizungumza mara baada ya kufanya ziara katika mkoa wa Geita na kukagua miradi mbalimbali, huku akikabidhi magari matano kwa waganga wakuu wa wilaya, Waziri MCHENGERWA amelionya baraza hilo kwa kile kinachotajwa kucheleweshwa maendeleo kwa sababu za kisiasa.
Mheshimiwa Rais ana huruma sana na sisi watumishi. Sana, anatupenda sana watumishi wa umma. Anatupenda sana. Na kila tunachompelekea anakisikiliza na kukifanyia kazi. Lakini mapenzi yake si kwa watumishi wa umma peke yake, hadi wa Tanzania. Msukuma amesema hapa, mambo yanayofanyika mengine hajapata kutokea kwa sababu ana huruma na Watanzania. Na sisi watumishi wa umma tumtendee haki kwa kufanya kazi kwa bidii. Ndilo peke yake. Wakija Watanzania kwenye ofisi zetu tuwasikilize kero zao. Lakini tujiepushe na vitendo vya rushwa, kwa sababu rushwa inasababisha mambo mengi kuharibika. Tujiepushe. Na hii nitawaambia wenzangu madiwani, kuna maamuzi mnayofanya, wenye viti wa kwanza, ninyi mnawajibika kwangu, mko chini ya TAMISEMI. Nawaambia wazi, mimi ni mkorofi kidogo. Ninawaomba sana, kuna maamuzi mengine mnayafanya kinyume na utaratibu, acheni. Nyinyi wenzangu, kwa sababu wote si Chama cha Mapinduzi, acheni. Mmepitisha kwenye baraza, mmemweka mwekezaji eneo ambalo mnajua ni open space. Mwenyekiti kwa wa mji, niwaombe sana, fanyeni maamuzi ambayo yako kwa mujibu wa taratibu. Niwaombe sana. Kule Bukoba nimewaambia jana, wanachelewesha mipango ya maendeleo kwa sababu za kisiasa. Nimewaambia kwa sababu mamlaka ninayo, nitasimamisha mabaraza ya madiwani ili tufanye maamuzi ya serikali. Niliwaambia Bukoba jana, nadhani hotuba yangu mmesikia mheshimiwa mkuu. Na kuombeni sana, fanyeni kazi kwa kufuata taratibu. Nadhani mmesikia mheshimiwa. Nipelekee ujumbe huu kwa madiwani wenzangu, kwa sababu mimi ni diwani. Mimi ni msimamizi, lakini mimi ni diwani vile vile. Kwa hiyo nikuombe peleka ujumbe huu kwa ndugu zangu, watani zangu, wajukuu zangu, au msukumo.
Babu zako.
Nipelekee ujumbe huu kwa waheshimiwa madiwani. Na tujiepushe na vitendo vya namna hii, kwa sababu familia zetu zitakuja kujua. Nawaambia ukweli kabisa. Kaa tu. Kwa hiyo niwaombe tufanye maamuzi kwa mujibu wa taratibu. Na nimekwisha kuelekeza mkuu wa mkoa, nileteni proceeding ya tukio hilo lililotokea ili nichukue hatua wale waliohusika wote. Nadhani nimeeleweka Mheshimiwa Rais.
Sawa Mheshimiwa Waziri.
Ifikapo lini tumesema?
Next week.
Wiki ijayo. Jumatano, Jumatatu.
Jumatatu.
Jumatatu au Jumatano?
Jumatatu.
Jumatano.
Yes.
Ifikapo Jumatano niletee taarifa yote tukio hili lilipotokea ili tuweze kuchukua hatua, kwa sababu tumeleana inatosha. Business as usual inatosha. Na mimi nilishawaambia tufanye kazi za wananchi. Niwaombe sana tufanye kazi za wananchi. Mheshimiwa Rais anatupenda, anapandisha madaraja. Hatuna sababu ya kujiingiza kwenye mambo mengine ambayo hayafai. Nadhani nimeeleweka vizuri. Nimeeleweka vizuri. Kwa hiyo nitamfikishia ujumbe huu kwamba tuliahidi chuo kile cha utumishi kitajengwa Geita. Geita mji.
Geita vijijini. DC. Eneo tunalo la kutosha. Hata ukitaka eka 200 tunakupa.
Kwa hiyo hili nimelibeba na nitalipeleka kwa Mheshimiwa Waziri husika kumwambia kwamba tuliwaahidi wananchi wa Geita, na niliahidi mwenyewe hapa nilipokuja kwenye kikao kwamba tutajenga chuo cha utumishi wa umma, lakini bahati mbaya, bahati nzuri au mbaya, nikawa nimehamia kwenye wizara nyingine. Kwa hiyo hilo halikutekelezeka, lakini nitamkumbusha. Na Mheshimiwa Waziri akija hapa nitaomba Mheshimiwa Rais mkumbushe, kwa sababu ilikuwa ni ahadi ya serikali. Kwa ni vizuri pia ahadi hii ikatekelezwa kama ambavyo tumesema. Kwa hiyo niwaombe watumishi wenzangu, tujikite katika misingi, tuwatendee haki wa Tanzania. Kazi iliyofanywa na serikali ni kazi kubwa sana, na Mheshimiwa Rais anatupenda sana. Tuendelee kufanya kazi kwa bidii, tuwasaidie Watanzania katika maeneo yetu ili waweze kupata haki ya kuendelea kuhudumiwa na serikali inayoongozwa na Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Yamezungumzwa mabilioni ya fedha hapa, na mimi niwakumbushe tu katika miradi ya barabara peke yake TAMISEMI tumeleta takriban bilioni 37.1.
Katika miradi ya afya TAMISEMI tumeleta zaidi ya bilioni 11.4. Katika miradi ya elimu tumeleta bilioni 94.8 na jumla ya fedha ambazo zimeingia katika mkoa huu ni bilioni 143.4, bilioni 143.4. Kwa maana hiyo hatuna sababu ni kwa nini tusifanye kazi kwa furaha. Hatuna sababu ni kwa nini nyuso zetu zisiwe na furaha wakati tunawahudumia Watanzania. Kwa hiyo niwaombe kila mmoja wetu tujikite katika misingi ya nidhamu, tujiepushe na vitendo vya rushwa. Lakini hapa hapa mkuu wa mkoa nikuombe unisaidie. Nimesikia afisa mifugo anakusanya fedha lakini fedha haziingii serikalini. Afisa mifugo wa mkoa anakamata mifugo, anachaji fedha kule, anachukua mchuzi hauingii serikalini. Sasa nakuagiza mkuu wa mkoa lifanyiwe uchunguzi jambo hili na taarifa niipate mara moja. Kitu gani kinaendelea? Fedha zinakusanywa haziingii serikalini, wafugaji kule wanapigwa fedha. Hatuwezi kuruhusu mambo ya namna hii. Mambo ya namna hii baba wa taifa aliyakataa. Mambo ya namna hii rais wetu Dr. Samia ameyakataa. Tuwatendee haki wa Tanzania. Kwa hiyo nikuombe Mheshimiwa Rais, nenda mkalifuatilie hili na nipate taarifa sahihi kuhusu jambo hili. Wafugaji wana haki ya kuishi kama watu wengine. Haipendezi kuwaomba fedha ukakusanya fedha kwa mkono wa nyuma na fedha hizo haziingii serikalini. Lakini wengine wanaochajiwa, taarifa ninazosikia, wanaochajiwa wengine hawapewi risiti za serikali. Hawapewi risiti za serikali. Kwa hiyo naomba hili mwende mkalifuatilie.